Amesema hayo alipotembelea katika maonesho ya sita ya teknolojia ya madini mkoani Geita, ambapo katika hatua nyingine ameshiriki katika upandaji wa miti katika maeneo ya Bomba Mbili mkoani Geita.
Ikiwezekana sasa watu waanze taratibu kufezi out kwenda katika utaratibu wa kutumia chuma ambayo imeonekana ina faida kubwa ya kimazingira. Ninaamini ndugu zangu wa STAMICO jambo hili mnaendelea sana kulisimamia. Nadhani tukifanya hivi tutapata faraja kubwa sana. Nakumbukeni kwamba mwaka jana ni mwaka huu tulitoa maagizo kwamba zile taasisi za umma vile vile zinatumia nishati zingine kati ya watu 100 mpaka 300 na wale kati ya 300 mpaka na kuendelea, basi waanze kutumia nishati nyingine mbadala badala ya kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo ajenda ya briquettes ambazo zinazalishwa na STAMICO itatusaidia sana sana.
Kuahidi Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ya kwamba sisi tutafanya kazi hii kwa ukaribu na wizara yako. Tarehe 7 mwezi wa 10 pale Dodoma tutaonyesha mitambo mingine ambayo tumeiongeza kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mkaa huu. Lengo letu kubwa ni kuachana na kukata miti.
Kuendana na kauli mbiu hii ya matumizi ya teknolojia, tunatumia teknolojia naweza kusema ipasavyo katika utunzaji na uboreshaji wa mazingira katika shughuli zetu za uchimbaji.
Ukiingia utafurahi, utaona wanawake walipewa miti, tukisaidiwa kuilea na STAMICO. Kwa kweli STAMICO anatulea vizuri, miti tu inaenda vizuri.
Hatukati miti ovyo, na pale inapolazimu kukata mti basi tunatathmini kuangalia kwanza tunafanya recording ya ule mti, ni aina gani ya mti tulioukata.